Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linamshikilia Grace Godwin mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa mtaa wa Sido, kata ya Ibinzamata, manispaa ya Shinyanga kwa tuhuma za kumchoma moto mikono yote miwili mtoto wake kwa tuhuma za kula wali uliobaki maarufu kama kiporo alipokuwa ametoka shuleni. Tukio hilo lilitokea Aprili 27, 2023 katika mtaa huo wa Sido baada ya mama huyo kumchoma mtoto wake mwenye umri wa miaka 7 anayesoma darasa la kwanza kwa madai hayo ya kula kiporo kilichobaki bila kuruhusiwa. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magomi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na tayari wanamshikilia mwanamke huyo. Upelelezi utakapokamilika, hatua kali zaidi za kisheria zitachukuliwa na atafikishwa mahakamani. Kamanda Magomi amesema, tunamshikilia mtuhumiwa ambaye anaitwa Grace, ni mama mzazi wa mtoto anayedaiwa kuchomwa moto mikono yake yote miwili. Tukio hili ni baya na vitendo hivi vya ukatili tunalaani vikali visijirudie. Mwenyekiti wa mtaa wa Sido kata ya Ibinzamata Emmanuel Kayange amesema alipata taarifa za tukio hilo na kuamua kufuatilia na kubaini kweli mtoto kachomwa moto na mama yake mzazi kama inavyodaiwa. Mwenyekiti amesema kutokana na tukio hilo walimuita mama mzazi wa mtoto huyo pamoja na bibi yake Agnes Mgaya na kuwahoji, ambapo walibaini mtoto huyo ana siku mbili amechomwa moto, wakiendelea kumpa matibabu nyumbani. Aidha, mtoto aliyechoma moto mikono yote miwili amesema, mama alinichoma moto kwa kutumia mfuko ambao aliuwasha na kuniwekea mikononi kwa sababu nilikula wali uliokuwa umebaki. Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Sido wamesema kitendo hicho kilichofanywa na Grace Godwin kumchoma moto mtoto wake kwa madai ya kula chakula ni ukatili mkubwa ambao unapaswa kukemewa vikali ili kukomesha matukio hayo. Fatuma Ramadhani, mkazi wa mtaa huo, amesema kuwa mtoto aliyefanyiwa ukatili na mama yake mzazi amekuwa akipigwa mara kwa mara na kuiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini ukubwa wa tatizo na kuwahoji mama na bibi wa mtoto huyo. Fatuma amesema, kwa kweli nashindwa kuelewa kwa nini watu hawataki kusema ukweli. Huyu mtoto anaishi kwa shida, anapigwa mno, hata ukimwangalia mgongoni na kwenye mikono ana alama za fimbo. Hili tukio la kuchoma moto ndilo ambalo limeonekana. Shabani Juma, mkazi wa eneo hilo, amesema tukio hilo linasikitisha kwani mtoto alikuwa na haki ya kula chakula kwa kuwa hapo ndipo nyumbani badala ya kuanza kuzunguka mitaani akiomba chakula. Juma amewataka wazazi na walezi kuwa na moyo wa upendo na hofu ya Mungu, kwani watu wanaogopa moto, lakini wengine wanaochukua moto huo na kumchoma binadamu mwenzio ambaye ni mtoto wako, jambo ambalo linasikitisha. Kwa upande wao, wadau wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia na wanawake na watoto akiwemo Anascholastica Ndagiwe amesema kuwa mtoto huyo amefanyiwa unyama na mama yake mzazi na kuziomba mamlaka husika kuchukua hatua kali za kisheria. Amesema matukio ni mengi ya ukatili kwa watoto yanafanyika, hivyo na serikali inatakiwa kuchukua hatua kali za kisheria kwa watu wanaofanya matukio hayo ili kuyakomesha na kuwawezesha watoto kuishi katika mazingira salama.